Kuchiti ni kawaida kwa sio tu ambaye alikuwa ananichiti, hata mimi nilikuwa namchiti.
Mambo vipi sister?
Fresh.
Unaendeleaje?
Salama.
Familia iko vipi?
Iko sawa.
Wangapi nyumbani?
Watu 7.
Vipi mazingira ya mama?
Ako poa.
Okay, moja kwa moja bana, mafanikio yako kwenye kazi yako iko vipi?
Kazi gani?
Uliokuwa unafanya?
Amna, nishaacha hiyo kazi.
Kwa nini?
Niliacha sasa hivi sifanyi.
Okay. Shida labda tudogeze kidogo tuweze kujua.
Ni hapo tu familia.
Yeah. Na ni hivi unajikompea vipi na watu ambao tuko nao hapa kwenye industry yetu ya nyumbani kwetu Nyarugusu kama wanawake?
Amna, kila mtu ana maisha yake sasa hivi ambayo anajitakia.
Okay.
Ya kwa sababu kumpangia mtu jinsi gani ya kuishi kwenye maisha yake.
Unahisi labda tofauti ni nini kati yako wewe na wengine?
Hakuna tofauti, ni vile kila mtu anajiwekea tu hali yake ambayo anataka yeye mwenyewe.
Imekuwa inatokea sana kwa wanawake wa nyumbani kwetu Nyarugusu, ili kuwa famous inabidi wasitulie. Tuseme nikisema kutulia timini kwamba kutulia na mwanamke mmoja anakuwa na watu wengi sana ili kuwa famous hapa nyumbani kwetu.
Ni kawaida.
Ni kawaida. Kwako imekaaje vya hivyo hivyo?
Kwangu sio hivyo sana, ni vile tu nikiamua.
Ukiamua. Lakini kama ni maamuzi, ukiamua inakuwa inatokea.
Ya ni maamuzi.
Okay, basi kwa wewe kama wa kike, hivi hapa nyumbani kwetu Nyarugusu, kwa mazingira tunayoishi, kwa wewe jina lako, kitu gani kigumu ambacho unaweza kufanya ukiwa public mbele ya watu?
Mbona kama swali ngumu. Kitu gani mtu siwezi nikafanya? Hakuna.
Hakuna. Yaani unaongea kama unajisikia, ongea vizuri basi wakusikie.
Hakuna.
Hakuna. Kila kitu unaweza kufanya ukiwa mbele ya watu. Chochote kile.
Kuna mambo tu siwezi nikafanya.
Kama
Sasa sijui nikwambie ni mambo gani.
kweli. Hivi kwa maisha yako ya kawaida unavyoishi sasa hivi, labda una group ambayo unajishughulisha nayo, kazi yako,
Hapana, sasa hivi sifanyi kitu chochote kile.
kwa nini?
Sifanyi tu, ila soon hapa kuna kazi yangu ambayo nitaanza kuifanya.
Kazi yako, project, kila kitu ushaandaa.
Kila kitu nishaandaa.
Tutegemee lini?
Mwezi ujao.
Mwezi ujao. Okay. Ni bidhaa gani labda tutegemee kuiona kutoka kwako?
Mwa subiri tu mtaona, sio lazima mpaka nianze kuweka public.
Okay, na ni vipi mpaka mwanamke kama wewe kuamua kufanya kazi, kujishughulisha?
Familia ndio imeniambia nifanye hiyo kazi.
Ila kwa wewe mwenyewe ulikuwa hujataka.
Eh? Eti nini?
Ni ulikuwa hujaamua kufanya kazi, familia ndio ilitaka.
Nilikuwa sijaamua.
Kwa nini sasa ulikuwa hujaamua kufanya kazi?
Nilikuwa sijapata hela. Yaani sijui kama ningepata hela kufanya biashara, lakini familia yangu ndio imeona nifanye hiyo kazi.
Wamewekeza kupitia wewe sasa. Na hivi unaamini ni sawa kwa wewe kufanya kazi kama hiyo ambayo umesema ni project ambayo iko soon inakuja?
Ni sawa. Kwa hiyo sitakuwa nahangaika na shida ndogo ndogo. Yaani sitakuwa nategemea kila kitu kutoka kwa mwanaume. Sasa hivi maisha yangu ya baadaye ikiwa sawa nitakuwa najitegemea mwenyewe.
Okay, labda unawaambia nini watu ambao ni wana umri kama wako, kama wewe yani tuseme, ambao hawana kazi yoyote hapa mtaani?
Sina neno la kuambia, maana mimi nilikuwa sijui kama naweza nikafanya hiyo kazi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ikitokea wanaweza wakaifanya.
Mahusiano yako yako vipi?
Yako poa.
Nani ambaye tuko naye sasa hivi?
Sio lazima mpaka mfahamu. Mungu wangu.
Tusimjue.
Hamna.
Na vipi Nyag D anasemaje?
Mungu wangu. Hapana. Hayupo.
Hayupo. Hayupo. Si hayupo, tuelekeze basi hayupo vipi?
Nishaachana naye.
Umeachana naye? Okay, natamani tujue shida ilikuwa nini hasa.
Hakuna shida yoyote.
Hamna, unajua kitu ukisema tumeachana naye afu tulitaka pia iendelee, afu nakuja kutuambia kwamba umeachana naye, inabidi tuelekeze ilikuwa ni hivi, labda kidogo tudokeze bana.
Kuna mambo tu ambayo hayakuenda sawa familia.
Ya familia. Yaani familia ndo alikataa.
Sio lazima mpaka niongee. Sio lazima mpaka niweke public, ni siri yetu.
Siri yenu familia. Na hivi chaguo lilikuwa vipi mwanzo mpaka kuamua kuishi naye bana?
So mimi ambaye nilipanga nikutane naye, ila Mungu ndiye ambaye alitukutanisha mimi naye. Kwa sababu tulivyoachana kuna mambo tu ambayo yalitokea ikawa hivyo.
Okay, mahusiano yenu the first nani alimtafuta mwenzake labda kwenye DM zozote zile?
Yeye ndo anaanza kunitafuta. Hakuni DM kwenye mitandao yote ile, lakini kuna sehemu tulikutana tu.
Yaani mlikutana naye. Ilikuwa ni wapi?
Kwenye sherehe ya Emoda. Ya mke wa Emoda kipindi kile mke wake amejifungua.
Ya moja. Okay.
Ni muda sana sasa hivi lakini.
Ya muda sasa hivi. Ndo yani ikawa vipi sana tujue story ilikuwaje? Kwa maana mlikutana kwenye siku ya tukio yani.
Hamna, tukutana sehemu tukaombana namba kama hivi tutakuwa na vile status. Mambo yakawa kila mtu akamuelewa mwenzake tukaishi.
Kaishi. Kile kipindi umeanza ku fall in love kwake, labda kuna mazingira ambayo yalikuwa yako tofauti ambayo ulikuwa unategemea kumkuta naye.
Hamna.
Yote ilikuwa ni poa. Mahusiano labda kuchiti
Kawaida kuchiti.
kawaida.
Kawaida.
Vipi sasa?
Ni kawaida.
Kwako ilikuwaje kipindi ambacho alikuwa anakuzingua?
Na kuna siku ambayo kunizungua.
Namaanisha kwamba kuchiti hivyo.
Kuchiti.
Yeah.
Kuchiti ni kawaida kwa sio tu ambaye alikuwa ananichiti, hata mimi nilikuwa namchiti.
Oh. Yaani kifupi ni kwamba mahusiano yenu yalikuwa ni genge la wao, nimekutana, mmekusanyana tu mmejiweka sehemu.
Hamna, sema ni hivyo tu, mazingira fulani yalijitokeza, ikabidi iwe hivyo.
Na wewe pia ulikuwa unamcheat yani, au sijasikia mimi vizuri?
Ni kawaida kozi mazingira hapa kambini huwezi kuweza kuishi na mwanaume mmoja, ila mimi nikiamua naweza. Kuna kipindi nilikuwa naishi naye mwenyewe.
Okay.
Ile ikatokea muda nikaona kwanza.
Nini? Kwa nini hukutaka kuendelea kuishi naye peke yake mpaka kuja kumix mtu mwingine?
Hamna. Hamna, kuna mambo tu yalitokea tu. Unajua mtu akishakuwa na hasira kama amevurugana kidogo. Nikaamua kwanza niishi na mwingine, nipime kwa mix watu wawili kama nitaweza.
Okay. Hivi changamoto gani ambazo ulikutana nazo kubwa sana kipindi cha mahusiano yenu?
Kuna changamoto nyingi tu. Kwa kuna wanawake wengi ambao walikuwa wananifuata sana, wananiambia niachane naye, sijui nini. Mambo kama hayo.
Mashushushu wa mtaani.
Wanawake ambao walikuwa wanamtaka yeye.
Yaani walikuwa wanamtaka yeye, walikuwa wanakufuata wewe kuambia kwamba achana naye.
Yeah.
Ukawa shupavu ukaendelea kukaa.
Siwezi nikaachana na mtu ambaye mimi nampenda kwa ajili ya mtu fulani, hapana. Hiyo haiwezi ikatokea kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah.
So mwisho umeenda kukaribia ile kuachana. Shida uliingia, solution ilikuwa ni nini?
Kuna mambo tu yalitokea. Sio lazima mpaka mfahamu. Najua mwenyewe naye anajua.
Mambo yalitokea ni kwamba ni mambo ya nje na sisi hapo hatutakiwi kujua.
Amestahili kufahamu.
Okay, basi tutegemee umekanusha hapo kusema kwamba upo naye kwenye mahusiano. Nyag D bana, siku tuko naye ni kesho tutakuwa naye. Vipi akisema kwamba bado uko naye kwenye mahusiano na wakati kabisa wewe hapo ushasema kwamba haupo naye na watu ulioambia kwamba siko naye kwenye mahusiano watakuchukuliaje?
Hivi ni vyake sana, najua mwenyewe. Akiongea hivyo atakuwa anajua vyake ambavyo yeye mwenyewe anavifanya. Ila mimi kiupande wangu haipo hivyo tena.
Okay bana, tulikuwa naye alikuwa ni Flower mwenyewe na naamini issue umefuatilia mwanzo mwisho, so endelea bana kufuatilia fahari yako Alobo Vibes. Mtangazaji wako ni Tommy Official, behind the camera ni Mnyamwezi mwenyewe niko naye. Boom, here we go.